Mastori yetu ya huku, starehe zetu sisi za kula masanga. Tunapokula masanga yetu huwa tunarudi tunaimba mpaka kutoka eneo la tukio mpaka majumbani kwetu.
Mnaimba?
Tunaimba nyimbo zetu wenyewe, tunacheza, tunarudi nyumbani kwetu.
Mm.
Sasa juzi hapa kuna tukio limetokea ambalo la ajabu sana. Tuko na mzee wangu pamoja na wenzetu tunarudi. Lakini tunaporudi kuna nyumba yenyewe hapo siku zote huwaga tukipitaga hapo mwenyewe anatangazaga sitaki kelele, yani tupige nyumbani nyimbo zenu zote.
Mm.
Kifika kwenye nyumba hii mfunge midomo yenu. Mimi nalielewa, marafiki zangu wote wale kasoro waume zetu hawajui.
Hawajui?
Juzi tunatoka zetu kwenye shughuli, tunarudi mume wangu kwa leo tumelewa. Mume wangu akaanza kuimba nyimbo. Alikuwa anaimba nyimbo ya nani ya nini? Baikoko. We mama baikoko, anakimbia mbele na katika miuno. Sera we mama baikoko. Anakimbia mbele vu, ndio mwendo alikuwa anakwenda pale. Sasa kufika lile nyumba mimi nimeshawema. Haya tunyamazeni. Mimi nikamwambia wenzangu haya tunyamazeni. Mume wangu mimi kaenda pale kwenye geti kalishika. We mama baikoko, dada yangu malaika yako hayupo. Yule baba sio alitokea mlango pale, siku kuna mlango wa dharura. Nilishangaa mume wangu ile shingo limefanywa ngaa. Mama yangu nini tatizo? Ambaye kama ulivyo. Sisi tuna tatizo kukelele, tunaambia sisi tena. Msamee, msamee. Niliongeaje kuhusu kelele? Mume wangu anachukua ingizwa ndani. Na sisi tukapata basi tuingizwe ndani tuone unamfanya nini.
Eh.
Baba yule anataka kujitetea kameanza kimya.
Mumeo
Na yule baba yule avotaka sifa, alikuwa amevaa kipesi kana kuvaa gwanda.
kaenda kuvaa gwanda,
Usiku hiyo shoga yangu kavaa gwanda katoka nazo. Sisi tena Mungu we.
mjue kama bwana jeshi kabisa.
Tukaambia ile pesa haijatosha baba enda kutuvalia kabisa nguo zako. Kwa nikivaa nguo hizi ndo nakuwa na moli na adhabu zangu.
Eh, eh.
Mume wangu mimi nimemuonea huruma kwa sababu hivi mpaka anavyoongea ili taya lake mate kumeza hawezi.
Haki ya Mungu.
Dada yangu tumetoka saa 6 kwenye shughuli. Yule baba akamwambia mwimbie mume wangu baikoko. Mume wangu anachojua kuimba ni sehemu hiyo tu. We mama baikoko. Yeye anataka aimbe cha wimbo unavyoanza. Jamani anaweza.
Hajui
Mimi namfundisha mume wangu usiseme hivyo. Sema utamuweza wapi? Mume wangu anaiga nitamuweza wapi shoga yangu.
watoto wale baba mwanajeshi.
Hey. Maana mimi tena kama ndo mwalimu wa mume wangu. Mume wangu imba, hajaimba kofi. Nimbeje? Imba ulivyokuwa kwenye geti tunaimba. Niimbeje mke wangu? Naambia sema utamuweza wapi mwenzako nimekuwa zamani. Mama akatuimbisha, you know sauti yangu hapa ninavyoongea imekauka. Mimi sinaga sauti Kijiwenongwa.
Ndio. Mm.
Lakini nimfundishe yule mwenzangu nimtetee atoke kwenye sakala mauti, maana ilikuwa sakala mauti.
Kwa kweli
He, baba yule kwanza kachukua lile buti lake kaenda kusinya kwenye mguu wa mume wangu.
kamkanyaga
Anasinya sinya, mume wangu anacheka. Naambia lia, unacheka naona umii mwenzio huyo. Lia upate ahueni, yeye anacheka.
maumivu
Anasinya tena, namwambia lia. Wewe afande unamuumiza mwenzio, vidole vyake vyembamba huyo. Kanyanyua katoa kanda lake. Haya, naomba niimbie nyimbo. Nyinyi si mnajua kuimba nyewe usiku hamna usingizi.
hamlali.
Sasa nakesha na nyie mpaka muda wangu wa kazini saa 11. Namwambia mume wangu anambia yule mjeshi, nimbeshe nyimbo, nimbeshe hata nyimbo za Sikinde. Imba hii ulokuja nayo mama we.
Anaweza kuimba nyimbo za Sikinde
Mkalopoka hata Sikinde nitaipata moshi nitaimba, lakini siwezi hiyo, nimekutana na imba wake zangu nimechukua. Wale wanaume wenzangu walikuwa pale hata kujibu wamenyamaza kimya, watu wangu tumekaa wote kimya, mimi ndo naongea mimi. Kweli yule baba alichotufanyia sio kitendo kizuri. Kwa sababu kujisemea mwanae pale pale anamwambia baba, afu baba wewe, baba huyu mtu wa tatu huyu.
we.
Kumpa adhabu hizi. Kumbuka baba yule mwingine alimwambia alikuwa kichula chula. He, tukasema kumbe zangu baba ndo kawaida yake. Kwa ndo kawaida yake, kumbe nasikia yani mkitoka hataki kelele nyumbani kwake.
Sasa jamani, si akahame
Na walevi wanayumba. Yule baba akifungwa geti tu mlevi mzima aenda kupeperukia mbele.
usiniambie
Mimi mwenyewe kwa macho yangu si tunamuona.
mlevi anatoka huko ana
Mlevi katoka pepesu pepesu, ila anataka kuegemea geti kakaza kama remote kakoma hivi kibega. Kacheka. Kaondoka mzima. Alivyomaliza kile kiwambaza ana pepe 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 kujisia mwenyewe yani kukaza uwe jasiri jamani ni kazi.
kwa kweli kujikaza ujasiri
Lakini ndo unaogopa shoga yangu, kama anavyokuambia mume wangu tumeimba sasa mpaka saa 11. Yule mume wangu kazi yake ndio hivyo. Hata tarumbeta zikipigwa anatoka shh. Wale hivi ukiwa unapepesuka kushafika pale shoga yangu ndio hivyo. Kuna mtu tarumbeta linapigwa, kachukua mikono yake aige kwenye geti ndo akatike viuno shoga yangu. Alivyoshika lile geti, yule baba alilifaa lilisukuma lile geti yani vu. Yule bibi baada ya kukosa bansi kadumbukia kwa ndani karudisha geti. Wapiga matarumbeta mbio mwacha yule mchezaji.
Mchezaji katoka miguu kaka na matende, ana kazi ya kunyega nyega, sio kamtia viboko, sio kamtia nini, yani yuko hivyo. Kiufupi yana kwamba mimi nimehamia huku kijiji hichi, lakini siwezi kuishi bila amani. Kijiji hichi kina tofauti. Dadangu kuna levi wanakera, lakini ninavyokuambia ukikaa jioni tu, ukikaa kwa huyo mjeshi, mtu anatoka kule pepe pepe pepe. Unashangaa lile kalio linakaza kaka.
Mhm.
Miguu inaenda paka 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 paka. Huyo anakaza makalio mpaka amalize ile nyumba. Akifika kwa analiacha lile buno bwinu. Magu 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 huyo. Unyawa kwamba tunalewa kwa kitu kifika lile eneo sasa lina jini.
Pombe inatoka.
Anakwambia unaanza kukaza msuli wa mguu mpaka makalio yako unayakaza mwili wote unadidima mbele.
Mm.
Unasema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hivyo yani. Hizo ni kama ana makosa. Kwa sababu huku kwetu huwezi kulala, huku kwetu kuna kesho yangu.
Mm.
Unaweza ukakaa kaja mtu akaja kwa kujambisha hapo, ukikurupuka dirishani hakuna mtu, kainama anaondoka, ni limradi tu visa.
Anafanya hivyo dirishani?
Ndio. Au anakuja mamangu, mamangu, mamangu. Wewe tena mama, nini? Jamani imetokea nini nje? Ye huyo jamani mimi nakufa jamani hata alichokiongea.
Yaani anakushtua.
Yani ndo tabia yao huku mwenzangu. Yaani kama una ugonjwa wa pressure katafuta kijiji chako ukakae utakufa.
Sasa kaja kushtua kwa nini?
Basi tu. Mama yani akianza kushtua lazima kwanza apige mikono chini. Mtume jamani, jamani tule wewe tena unamuuliza kwa nini sio miogo miogo usingizi? Nachukua mishuka natefuna natoa mdomoni. Ndio maana huku kwetu nakwambiaje huyu kwa huyo baba kufanya vitendo hivyo mimi naona sawa.
Maana mmezidi.
Yaani huku utakuta mtu anachola kwenye nyumba za watu.
Anachora.
Yaani mtu anakuja kama hivi kwenye geti anachola.
Oye.
Basi huyo baba hatari. Nakwambia hata kama mtoto, kuna mtoto kachukua tu chake kachola. Kaambia mamako anakaa wapi? Nyumba ile pale. Katuma naye kamuiteni mamake aje. Mama kaja. Mama huyu mmemfunzaje? Baba nimfunzeje?
Mm.
Baba nimfunzeje baba?
Eh.
Muona alivyochora. Baba anafuta kufuta sio solution.
Eh.
Inaonekana nyinyi mwape adhabu watoto. Umeelewa?
Mm.
Mama kwa akili akajua adhabu avongea vile atamwacha, akaingia akaenda kuchukua kiboko kigumu hicho dada yangu.
Mm.
Mama, hey Mungu jamani nakumbuka uchungu ulomzaa. Baba viboko avomtandika hapo mpaka yule mama akashangaa mashavu. Jamani basi. Wewe mama basi jamani kaa. Zangu ndio chaki. Jamani tutashtaki sasa serikali jamani kaa. Viboko avomtandika ni ajali. Ashi, yani baba huyu hataki mchezo. Navyokuambia matusi nyumbani kwake hataki. Ukitukana na kukamata wewe. Anakwambia naomba uniangalie.
Mhm.
Unamwangalia, niangalie vizuri. Bado hujaniona vizuri, bado hujaniona. Unamwangalia tena. Mpaka unatoa macho. Aje macho ataanguka leo. Wase tunasema pembeni.
Mhm.
Naomba niangalie. Baba ndio hivi nakuangalia baba. Unakuangaliaje baba? Niangalie au baba mko wawili nyuma? Ni mimi mwenyewe naomba uniangalie. Basi hiyo anavyokuchanganya unaweza kusikia kofi. Nafikiri nakuna mimi kujisema moja kapiga makofi kana kichwa pako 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 atikisha mashavu sana kwa tupa chini makofi. Ushaona mtu apiga makofi mpaka shingo anafanya paku paku bana mikono usiku shika umefuta.
Kwa hiyo anatingisha na shingo.
Kwa anasema brr, brr, pa, brr, kutoka pale huyo yagu yagu. Mimi mwenyewe mkaka alinizoea tu kwa nia njema tu shoga njoo tupige story. Kuta kamba huyu nani? Sasa hii inapigwa viboko.
Mhm.
Kama mimi kaita mwenyewe mkeo toka nje. Nimejikwaa kwenye geti chini nyanyuka, mimi nimenyanyuka shoga hata ndani nimeacha mtandio nimeacha nimeruka zangu. Kwa hiyo ndio hivyo mume wangu, yani mume wangu kateseka. Anakaa shoga yangu anakuja mlevi. Akiona size. Anyi sikalewa mtu kalewa ukajikaza hapo ndo katoa size kaka. Kwa hiyo mnajifanyishaga mmelewa kumbe mjalewa. Baba nimelewa kwa ajili yako wewe baba sikulewa lakini nimelewa baba. Uone miguu inatetemeka kanda kudondoka mtu anamjibu hivyo. Baba nimelewa lakini kwa ajili yako baba pombe hapa sina.
Mzima mimi.
Mzima kikimaliza kiatu hichi baba kiniangalie mbele mimi nakufa. Ndio hivyo, yani ndio hivyo dada yangu. Akikukuta unajisaidia haja ndogo, anakwambia naomba usikatishe haja hiyo. Naomba ujisaidie mpaka kesho. Haya unajisaidia nini?
Mpaka kesho.
Mtu kaambia ujisaidie. Sina. Wewe unanijua unijui? Jamani mimi na UTI wewe unijui kaite viboko. Basi najitoa haja kidogo na haja ndogo inatoka sasa hivi. Na UTI ukuja kujisaidia hapa haja ndogo. Unachafua mazingira. Sina viboko na kujisaidia mpaka asubuhi. Dadangu kule watu wanapata wanakoma.